Naitwa Bashiri Abdalla Selemani aka Sauti, mwenyekiti wa jimbo la Tarime mjini Chadema. Waandishi wa habari, leo tumekuiteni hapa ili kuzungumzia masuala mbalimbali ambayo yanahusu jimbo, lakini vile vile na masuala yanayohusu chama na mambo mengine yanayotokea nchini, ili kuyawekea ufafanuzi na kuyazungumzia, kila mmoja awe bayana na ajue kwamba nini kinaendelea.
Kubwa.
Cha kwanza nafikiri ni vyema nikazungumzia kwa sasa jimbo la Tarime mjini tunahusika na kusajili wanachama, lakini vile vile tunahusika na uchaguzi wa matawi na uchaguzi wa kata ndani ya chama. Niseme tu niwapongeze wanachama wote wa Chadema jimbo la Tarime mjini, lakini niwapongeze viongozi mbalimbali wa kata ambao wanatusaidia kuhakikisha jambo hili linakwenda sawa. Nishukuru mpaka sasa tumesajili wanachama wengi, na nishukuru mpaka sasa matawi mengi yameshafanya uchaguzi isipokuwa matawi machache ambayo tunaendelea nayo kufanya uchaguzi na kuendelea kusajili. Lakini vile vile niseme tu kwamba mambo haya yote tunayafanya ni kuelekea 2024 na kuelekea 2025 kama ambavyo chama kimetuelekeza na kama ambavyo maelekezo mbalimbali ya chama yanatuelekeza kuhakikisha tunafanya usajili na kuhakikisha tunafanya chaguzi. Lakini hii yote ni kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa. Yote haya tunapaswa kuyafanya ili kuhakikisha chama kinafanya uchaguzi kwa wakati. Kuelekea 2024, matarajio yetu sisi jimbo la Tarime mjini, kutokana na mitaa tulionayo, mitaa 81, matarajio yetu na kwa namna ambavyo wananchi wamehamasika kwenda kwenye mabadiliko, tunatarajia si chini ya mitaa 70 mpaka 71 kuhakikisha mitaa hiyo yote inaongozwa na Chadema. Lakini 2025 kuhakikisha halmashauri ya mji, maana yake madiwani ndani ya mji wa Tarime, madiwani wengi wanakuwa wa Chadema, na tunapata halmashauri na tunaiongoza halmashauri kama ambavyo tuliongoza 2015 kwenda 2020. Tuliongoza halmashauri na mwishowe wananchi wakaona manufaa ya kuwa na upinzani nchini, lakini wananchi wakaona manufaa ya kuwa na viongozi ambao wanatokana na Chadema. Tuliongoza halmashauri vizuri, na yote haya yamekuwa ni mfano kwa nchi, si kwa Tarime peke yake. Tumekuwa na hati safi tangu tunaingia mpaka tunaondoka, lakini tumekuwa na maendeleo ambayo yameonekana ndani ya mji wa Tarime na hata nje ya mji wa Tarime. Yote haya yameonekana kwa sababu tuliisimamia halmashauri vizuri na tuliongoza halmashauri vizuri. Kwa hiyo wananchi, baada ya 2020 kwenda kwenye uchaguzi na hakukuwa na uchaguzi, kukawa na uchafuzi, matokeo yake nchi nzima kukawa na viongozi wa CCM. Sasa wananchi wanasema lazima wafanye mabadiliko na wasiendelee kuwa watumwa wa chama kimoja.
Shule ya Moregas English Medium iliyopo Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania inakutangazia nafasi za masomo kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba, bila kusahau baby class. Ewe mzazi, bado hujachelewa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0689 90 01 02 au 0769 04 80 00.